Bwana, hii ni Kishamba TV. Sisi tupo mtaani leo na leo tumekuja Dick Sound maeneo ya Magomeni, na tumekuja hapa kwa lengo moja tu, kuja kupiga stori na mtu kazi, Mandonga mtu kazi. Bwana, mimi naitwa Morris na hii ni Kishamba TV. Bosi wangu, inakuwaje?
Yeah. Bwana, iko poa.
Kama kawa.
Kama kawa ndugu yangu.
Afu mzee umenenepa zaidi.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, sasa hivi nakula vizuri ndugu yangu. Nakula vizuri, napata muda wa kupumzika kwa wakati, nafanya mazoezi. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa mkono wake alionyosha wa baraka kwa Mandonga Mtukazi, naenda vizuri, sio mbaya.
Umeajiri kampuni au ndo mama watoto?
Mimi balozi wa kampuni nyingi ase. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza Kwenye masuala ya menyu ni mama watoto nasimama imara, na nikiingia mjini kuna wadhamini wapo kama Dick Sound Mall hapa amenikuta Magomeni.
Kwenye msosi hapo hapo.
Hapa niko kwa babangu mlezi. Kwa hiyo hapa napata chakula kizuri, nakula freshi, na kama tatizo lolote baba analimaliza.
Bwana, watu wanasema Mandonga amenenepa sana, ndio maana akiingia uwanja, akiingia kwenye ulingo anapigwa sana siku hizi.
Kunenepa kwa Mandonga sasa hivi kaka, matunda yanakuwa mengi sana. Kwa sababu kama mimi sasa hivi nimepata kampuni mpya ambayo balozi wa Boxer. Yaani Boxer Super HD. Ambayo hiyo wanasema Super HD Boxer ya kiwango ambayo inasumbua Tanzania. Kwa hiyo Karim Mandonga nimekuwa mimi ni balozi wa Boxer na nimepata mpinzani ambayo mpinzani huyo wa kitaa, na huyo mpinzani ni hatari kaka. Anabeba mazigo makubwa makubwa, ni aina ya Boxer ina ambayo Super HD 125.
Bwana Karim Mandonga, mwaka hujaanza vizuri, shida ni nini?
Wanasema shida ya maisha siku zote anaiandaa Mwenyezi Mungu, na raha ya maisha anaandaa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi kama Mandonga Mtukazi, mimi naamini kabisa kwangu mimi ni safi na nimeanza vizuri tu, sina mabaya yote. Mimi tofauti na wasanii wengine wanahuzunika, mwaka huu nimelala njaa, mwaka huu nimeshiba. Hapana, mimi mwaka huu ni wa kushiba tu, ndio maana naona nimenawiri, unasema Mandonga amenenepa.
Bwana, Zanzibar kwa kipindi kirefu sana ngumi zilipotea, hatimaye zimerudishwa, na zilivyorudishwa unaenda kwa mara ya kwanza Zanzibar, unapigwa, unapoteza pambano. Ili kutengeneza picha gani?
Namshukuru Mwenyezi Mungu katika michezo ya boxing. Mimi niliweka nadhiri Zanzibar siwezi kupigwa na siwezi kuangusha Watanzania. Nadhani Watanzania wamehakikisha na wamekamilisha. Kwa hiyo kwa mimi kama Mandonga Mtukazi, mimi nasema hivi, professional wa michezo ya boxing lazima ukujue matokeo yako ya aina ngapi. Kuna suluhu, kuna kushinda, kuna kushindwa. Kwa hiyo mimi matokeo kutoka siku ile bondia ameshinda, na mimi nimefurahia kwa tokeo hilo, kwa sababu miaka 60 hamasa ya ngumi tumeenda kuipata kule Zanzibar. Kwa hiyo mimi nasema hivi, kama Mandonga Mtukazi, mchezo wa boxing Zanzibar ulivyopotea kwa Mandonga, mimi sijahuzunika, nimeona ni furaha tele. Najua wakati wote na muda wote tumepata fursa Zanzibar kwenda kwa Mheshimiwa Rais Ali Hussein Mwinyi, tumeenda kupata fursa ya kucheza mchezo wa boxing. Kwa hiyo nimefurahi kwa hilo.
Bwana, kuna ofa imetoka kwa bondia mkubwa ambaye anaiwakilisha hii nchi. Alisema kwamba anaandaa pambano la raundi 10, lakini kila raundi wanatakiwa upigane ndani ya dakika 5. Na amesema kwamba atalipa kiasi chochote kile cha fedha. Huyu anaitwa Hassan Mwakinyo. Umepokea hii ofa?
Hassan Mwakinyo ni nani huyo?
Hassan Mwakinyo, umepokea hii ofa mzee?
Hapana, simtambui huyo bondia, na ndio maana siwezi kupokea hiyo ofa kwa sababu ni mtu ambaye sijamtambua. Ningeiza nikimtambua inakuwa vizuri zaidi, na nitia nafasi na anakuwa na uhuru wa kuchagua hiyo ofa, kwa sababu si ofa hiyo. Kwa sababu sparring ni watu wanacheza ambao sparring partner kumtafutia mtu kwenda kwenye mechi yake. Kwa hiyo ukiniambia ofa, mimi na uwezo kumlipa, sio hiyo hela tu. Mimi na uwezo kuweka pambano moja milioni 10, tupigane kwa dakika 5 hizo. Alafu tukaangalia mwamba ni nani.
Uko tayari kumlipa?
Mimi simjui huyo Mwakinyo. Ndio maana tafakari nauliza huyo Mwakinyo nani, nasikia hili jina unanitajia huyo Mwakinyo kaeka sio ofa, lakini siweza kumtambua.
Nitajie listi ya top 10 ile ya mabondia. Wewe jitoe, jiweke pembeni kwanza. Wewe ndo tunakujua mtu kazi. Tutajie listi ile top 10 kabisa ile, kuanzia namba 1, namba 2, namba 3, tuone kama Mwakinyo hayuko ndani.
Sasa listi, ukiniambia listi unakosea kwa sababu gani? Unajua ngumi zina weight. Sasa weight gani utakuwa wewe?
Mimi nataka wale maarufu na wajua wewe.
Tukishataja ndio maana kwambiaje, ukitaja weight, yani weight kuna sababu zake. Kwa sababu ukiniambia nitajie wale top 10, mimi namjua Selemani Kidunda, namjua Twaha Kiduku, namjua Mfaume Mfaume, namjua Idi Pialali, namjua mdogo wangu, namjua ndugu yangu Dullah Mbabe, najua mabondia wengi wa Tanzania, Ismail Galatano, Gona Bucha, wako wengi sana kwa Tanzania hii.
Katika hao uliowataja ni bondia yupi na yupi ambao unalingana nao uzito?
Bondia anaolingana na uzito wa seni, mabondia wako wengi. Kwa sababu mabondia ambao tunaolingana renki, kwa mfano kama hapa nikiongelea Twaha Kiduku, nikiongelea Mfaume Mfaume, nikiongelea Mfaume Mfaume, nikiongelea Ismail nani Huyu Jini Makata, Selemani Kidunda, nikiongelea Dullah Mbabe, ya ndio mabondia ambao nafanya nao weight.
Bwana Big Sound hapa ameweka mzigo mezani kati ya Mfaume Mfaume na Twaha Kiduku. Unaenda kwenye paling ipi hapa?
Kawaida mabondia wanasema siku zote mabondia huwa wanasapotiana. Kwa hiyo mimi siwezi nikasema nitaenda upande gani kwa sababu mimi sio shabiki. Mimi ni bondia.
Unaangalia unamuweza?
Ndio maana nasema mimi ni bondia. Mimi ni bondia. Kama ni bondia unamsikiza promoter. Promoter anapoandaa mzigo wake uandaa na anakuuliza bwana utaweza kucheza mtu fulani, na wewe utakuwa uitike au ukatae ukiwa unaongea na promoter. Kwa hiyo hapa nitakudanganya nikisema
Kati ya hao wawili nani hapa ataingia kwenye 18 zako?
Hamna 18 kwa sababu wote wadogo zangu tu. Mfaume Mfaume mdogo wangu, Twaha Kiduku mdogo wangu, machampioni wote ambao nawakubali kitambo tu.
Kwa hiyo hamna hata mmoja hapo anayefua dafu.
Yani tukiachana na kufua dafu, ni unajua sasa hivi ubaya upeleke kwa adui wako, usipeleke ubaya sio kwa adui wako ambao ni nyumbani unaleta ubaya. Kwa hiyo mimi watu nawataja ni familia. Nikimtaja Mfaume Mfaume mbafu ya mbwa ni familia, kocha wake mwenyewe vile shemeji yangu la Majaa. Nikimpeleka Twaha Kiduku ni mdogo wangu, sawa, kocha wake ni mwalimu wangu mimi Power Ilanda Jeuri ya Tanzania. Kwa hiyo ni watu ambayo na appreciate na wakubali.
Bwana, wiki zilizopita hapa nyuma kuna taarifa ilikuwa inasambaa sana kuhusu Karim Mandonga kufungiwa. Mwisho wa siku tukaona umepelekwa si Muhimbili, umepimwa kichwa na nini, mwisho wa siku ikatoka taarifa kwamba haujafungiwa. Ile taarifa undani wake ulikuwa ni nini?
Unajua siku zote wanakwambia hivi, ukitaka kuyajua ya Firauni, ukitaka kujua shetani na ya Firauni utayajua. Na hakuna mwanadamu yoyote anaopenda mwenzio awe na nafasi nzuri. Kwa hiyo wanasemaje, wakati wa shida unapondwa sana, wakati wa raha hakuna na kusherehekea, utasherehekea wewe mwenyewe wakati wako. Sasa jiulize, kama wakati wa shida kwa nini unapondwa, wakati wa raha watu wasikusherehekee? Kwa hiyo ni vitu ambavyo viko tofauti. Kwa hiyo mimi Mandonga Mtukazi walipoongea hiyo habari, baada ya kuona Mandonga anacheza mapambano mengi sana, Mandonga kwa miezi miwili kacheza mapambano 6. Imekuwaje? Huyu Mandonga sio bure tu. Anapigana mapambano mengi, anapigwa ngumi za kichwa, inawezekana kichwa chake mpata mtikisiko wa matatizo ya ubongo. Kwa hiyo Mandonga anastahili kufungiwa pambano la Zanzibar kwa wiki 6. Kamisheni chama cha ngumi siweza kulaumu kwa sababu ni vitu ambavyo wakawa wamekaa chini wamekafikiria, hawajaweza kuingia katika kichwa changu.
Kwa hiyo nani ambaye alisuggest kwenda wewe, yani alitoa wazo la wewe kwenda kupimwa?
Mimi niliitwa na chama cha ngumi. Sawa, kamisheni ya ngumi Tanzania ambayo niliitwa kutumia rais wa chama cha ngumi Bwana Chaulembo Palaza na katibu wake, wakaweza kuniwasilisha na dokta wa pale ambao anaitwa ni Dr. Dija, ambao waliweza wao ndio kuchukua go ahead hiyo na kusema tunaenda naye Mandonga kumwakilisha akili yake, kusema hivyo kwamba ubongo wake una matatizo. Kwa hiyo namshukuru Mungu, nilihitajika nifike hospitali saa 5, mimi nifike saa 7, lakini nilifika toka saa 5 na nikaweza kutulia hospitali. Ilipofika saa 7 wakaniskani ubongo kuja kuangalia majibu yake. Kesho akatoka agudi tu kwa Mandonga Mtukazi yuko safi, ana matatizo aina yoyote. Kwa hiyo nikamshukuru Mwenyezi Mungu. Wanasema siku zote yupo anakuombea baya na yupo atakuombea mema. Kwa hiyo wakati wa Mungu ni wakati sahihi, naamini ndio process iliyokuwa.
Bwana, nimeona umeposti kwenye peji yako ya Instagram masaa 22 yaliyopita kwamba una kitu unaenda kukifanya kanda ya Ziwa. Ni kipi hicho?
Hiyo kanda ya Ziwa kuna ngumi zetu za Royal Tour, ama ngumi Sato, ngumi Sangala, ambayo hiyo Royal Tour main card atakuwa mdogo wetu Fadhili Magia.
Kwanza hiyo ngumi Sato, ngumi Sangala ni ipi?
Ya.
Ielewe, manake ngumi Sugunyo tunazielewa hizo.
Ngumi Sato, ngumi Sangala, yani ni ukanda wa Ziwa ambao tunapeka katika Royal Tour. Watu wengi hawajawahi kuangalia mbugani ngumi zikipigwa. Sasa hii kwa mara ya kwanza Mandonga Mtukazi akiwa ameshirikiana sawa na mdogo wake Fadhili Magia, tukiwapelekea ngumi kanda ya Ziwa, ambao ngumi Sato, ngumi Sangala. Yaani Fadhili Magia atapigana na mtu kutoka nje na Mandonga anaingia hapo Mwanza na jambo langu. Sawa bwana. Maana yake ilikuwa na mpinzani wangu tumesaini na kila kitu. Sawa bwana, inatakiwa tukaonane siku hiyo hapo ndani ya Mwanza. Kwa hiyo tarehe hiyo na mimi nishamwahidi ajipange. Sio atumie ujanja ujanja kusema kwamba huyu Mandonga hana lolote, Mandonga tungempiga anakaa sio na nini. Bwana, akae akijua kabisa. Ngumi Sato, ngumi Sangala tarehe 25 mwezi huu ndani ya Mwanza hapo.
Kutoka nje wewe.
Ya.
Kutoka nje.
Yaani wewe bondia anapiga na Fadhili Magia anatoka nje, bondia yangu anapiga naye anatoka Tanzania hapa hapa.
Kutoka Tanzania hapa.
Ya.
Unaweza kutugusia ni nani huyo?
Unajua wanasema siku zote wakati wa vita si wakati wa kupiga mayowe.
Mimi naamini kabisa huyo bondia atakuwa ameshapangwa na ameshajipanga kwa Karim Mandonga Mtukazi, kwa sababu mpaka sasa hivi naona kama vile alama kamili anakuwa hana, lakini kwangu mimi kwa sababu isha saini, mimi najua alama ipo.
Anakimbia kimbia.
Yaani analukaluka, kwa sababu kurukaruka kwa marage ndo kuiva kwake.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi hamna bondia yote aliyothibitisha, lakini unajua kwamba kuna bondia unaenda kupigana naye.
Ya, naenda kupigana Mwanza tarehe 25 mwezi huu. Lakini sijajua bondia aina gani, kwa sababu naona mabondia wanalukaluka tu.
Haitokuwa hatari kwako?
Kwangu mimi sio hatari, kwa sababu mimi mtu yoyote na wakati wowote mimi napigana. Yoyote yule. Akija jini Makata, akija alikuja mganga kienyeji kutoka Uganda yule. Nadhani uliona.
Alikufumua raundi ya tatu
Ya, lakini uliona mganga kienyeji, uliona majukumu yake.
na alikutabiria.
Ya, alitabiri yeye na uganga kienyeji na mikoba yake na magorore yale aliyovaa, lakini uliona kazi iliyofanyika pale. Kwa hiyo baada ya kupoteza pambano langu, mganga kienyeji nadhani uliona nini kilimkuta. Mpaka leo mganga kienyeji amekaa kwao, lakini anatafakari. Ndio maana aliomba kabisa, mimi nataka naomba kurudiana na Mandonga. Wewe jiulize, bondia anashinda afu anang'ania kurudiana na wewe mtu. Ushawahi kuona hiyo? Yaani yeye anaomba kwa marudiano, maana kaona umoto sio wa masiala Mandonga Mtukazi. Kwa hiyo pambano lake na yule naye, Mungu akipenda, kama litaanza pambano la South Africa nitaenda kumalizana nao, kama pambano la South Africa itachelewa na kwenda kupigana naye tena yeye kwao namfuata.
Bwana, tumekuzoea ukicheza ngumi ambazo zile sio za kugombea ubingwa, mfano kama WBA, ubingwa mfano kama huo. Kwa nini hujafikiria au management yako kwa nini hujafikiria kuingiza kwenye hizo harakati za kuweza kugombea ubingwa mfano wa Afrika Mashariki?
Au kiniambia ubingwa bado unanidanganya, kwa sababu mimi mwenyewe nina ubingwa hapa nilipo. Mimi ni bingwa hapa nilipo.
Ubingwa
Ya, nimechukua ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati, bingwa wao ndio mimi mwamba.
kwa uzito gani huo?
Uzito huu wa 70 ngapi? Wa 79, 77, 78. Sawa, mpaka 80. Bingwa mimi wa Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Bingwa Karim Mandonga Mtukazi. Ambao mkanda huo nimemvua bingwa wa Uganda, sawa? Anaitwa Kenneth Lukyamuzi, ambao bingwa huo nikauchukua mimi Tanzania.
Bwana Karim Mandonga, umekuwa ni mtu ambaye unaweza ukapangiwa mpinzani jioni, asubuhi ukapigana naye. Wewe sasa hivi unasimamiwa na nani kwenye training session?
Mi kocha wangu anaitwa kocha Said Kisopu. Ya, ni ndo mwalimu wangu, na meneja wangu anaitwa Mocha Kaka wa Tanzania. Yaani ndio hao watu wamekamilika. Sio timu yetu iko kubwa sana, management yangu ni ndogo, lakini imesimama imara kwenye majukumu ya kazi.
Ugumu kwenye kuendea mechi, wanakuwa wanazungumza nini na wewe?
Kawaida mazungumzo wanasema hata mtoto wako nyumbani unapokuwa naye, ili awe mtoto sahihi na ili mtoto awe na nidhamu, kuna maswali ambayo unaweza kuongea naye na akakujibu ukajua huyu mtoto wangu kweli. Kuna maswali ukamuuliza akakujibu ovyo, ukaona huyu sio mtoto wa halali, inabidi tuangalie kwa umakini. Yaani hii za umakini kivipi? Kuanza kuwa naye na mashaka kwa sababu hayuko sahihi katika watoto ambao wanahitajika kuwa watoto wa baba na mama. Kwa hiyo mimi management yangu na mwalimu wangu huwa ikiwa katika fighting kuna maswali ambayo nakaa wananioji, na tukimaliza fight kabla hatuna fight kama hivi tukikaa hatuna fight, tunakaa tuna vitu tunaviongea baina ya michezo ya ngumi na hapa tulipo na safari yetu tunaelekea wapi na mwisho wake uwe nini. Yaani hivyo wanasema bondia tumuandae leo, kuna kesho, kuna kesho kutwa, atakuwa ngumi hakuna, ataishi vipi?
Mpaka sasa hivi kuna alama fulani hivyo umeiona kwenye mchezo wa ngumi. Unafikiri kuna kitu gani kwenye mchezo wa ngumi hasa kwenye viongozi wenu kwenye chama hichi cha ngumi ambacho unaona kabisa kwamba hichi kingefanyika, mfano tungekuwa na bima hivi ya afya, bima ya maisha, tungetoboa. Unaona kuna kitu gani ambacho kinapelea?
Wewe mwenyewe na binadamu unatakiwa ujiongeze. Bondia ni wewe unaitwa kwa sababu unapigana. Boxer ni mchezo ambao mnaocheza uwanjani, lakini kaa ukijua mchezo ule sio rafiki kwenye maisha yako, ni mchezo ambao wa hatari. Kwa hiyo hata wewe pia itakuwa ujikatie bima ya afya yako kwenye maisha yako kabla ukatiwa na chama cha ngumi, kwa sababu ukijikatia wewe mwenyewe itakuwa vizuri, kwa sababu watu wanakusainisha, wanakulipa pesa. Je, unapolipwa ile pesa unaitumia katika mamlaka gani? Sawa, pesa unatumia tu zote zinaisha, au unajiandalia kinga za maisha yako? Wana michezo wengi huwa tunajisahau katika upande huo, kukata bima ya afya katika maisha yako. Unaona mimi sio kweli langu linakupotea. Kumbe ni msingi wa maisha yako kuwa na bima ya afya yako. Afya ni muhimu sana katika maisha, ndio inakusababisha kufanya kila kitu. Yeah.
Bwana bondia sasa hivi anayekutazama sasa hivi anajiuliza hivi namuingiaje Karim Mandonga? Wewe kiasi chako cha chini kabisa na kiasi chako cha juu kabisa cha kuweza kupigana ili bondia umruhusu sasa njoo tupigane, aje na kiasi gani?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwenye upande wa pesa sijawahi kuongelea.
Hata siku moja, kwa sababu mimi na management yangu. Management yangu ipo ambayo inakaa chini, itaongea na promoter anaotaka nipigane na bondia fulani, watakubaliana na kisha mimi napigana tu. Yaani mimi nilipo kama vile kijakazi. Kwa nini nasema kijakazi? Mimi na tajiri wangu, ambao tajiri wangu ni management yangu. Management yangu ikinituma natumika. Tukikaa tukishauriana tu bwana, hapo nacheza kwa shilingi 2000, mimi nacheza tu. Lakini makubaliano na management ndio yanaweza kunipitisha mimi nikacheza fight yoyote.
Muda mrefu sana umemshikilia Big Sound, Dick Sound. Kuna nini ndani yake?
Dick Sound Molu ni baba yangu, ni mtu ambaye amenisaidia katika maisha yangu kwa hatua moja au nyinginewe. Tukisema hivi, kuna baba mzazi aliyokuzaa na kisha akakulea, lakini kuna baba wa hiari ambao anatokea tu anaamua kukulea wewe. Kwa hiyo mimi babangu Dick Sound ni babangu hiari ambao ameamua kumlea Mandonga Mtukazi kwenye maisha yake. Kwa hiyo namshukuru Dick Sound Molu, Mungu ambariki kwa baraka zote. Ofisi yetu iendelee kuwa kubwa na bosi wangu azidi kuwa mkubwa. Mungu amuongezee uhai kwa fursa ambayo anayonipa mimi Mandonga Mtukazi. Kwa sababu mimi nafasi zangu nitazunguka kote, nikija kwa baba hapa, gari langu bovu ananitengenezea, kanunulia gari yeye. Kwa hiyo hapa mimi nakuwa shida yote sina.
Bwana, umekuwa huru sana kwenda kwenye mapambano yako na wife. Wife, kuna kitu gani ambacho kinamjengea mara baada ya wewe kupoteza pambano?
Mke wangu kama mke wangu, yeye wazo lake ameshapendekeza kazi yangu mimi, kwa sababu mimi nilishamwambia mimi ndio kazi yangu hii. Kwa hiyo kwa hapa alipo hawezi tena mimi kunipangia kwamba fanya kazi gani au usifanye kazi gani, kwa sababu mimi sio mwizi, sio muuni, sio mdanganyifu. Kazi yangu naifanya halali na taifa zima linajua. Na yeye anaendesha maisha yake, anakula kwa sababu ya kazi yangu. Ndio maana nikambadilisha jina. Sawa, nikambadilisha jina mke wangu kutoka Mama Sharifu, Mama Sharifa, Mama Arima, Mama Jasmini, Mama Aridi, Mama Idrisa, nimuita Mama Menyamiela.
Mama Minyamie.
Ya.
Ndio meneja nini anayekamata doni?
Sio meneja, management nilikutajia Mocha kaka wa Tanzania kama nilivyokuambia na mwalimu wangu. Lakini yeye ni Mama Menyamiela. Huwezi kuwa rais bila makamu wa rais. Yeye ndio mama makamu wa rais.
Bwana, mimi Karimu Mandonga nikushukuru sana kwa kumalizia kitu cha mwisho kabisa. Tunajua unaenda kanda ya Ziwa. Waambie watu wa kanda ya Ziwa chochote kile, waambie watu wa kanda ya Ziwa.
Oya.
Mimi nakuachia mic. Waambie watu wa kanda ya Ziwa.
Oya, washabiki wangu wa kanda ya Ziwa ndani ya Mwanza hapo, Nyakato, Igoma, Mwanza, wakawa wakijua kabisa ngumi Sato, ngumi Sangala, tarehe 25 mwezi huu. E bwana, kuna hiyo ngumi inaitwa Royal Tour Mandonga Mtukazi nakuja hapo. Kwa hiyo mjiandae kwa bidii na muone burudani ya Mandonga Mtukazi akiwa na Fadhili Magia. Hamna habari nyingine, Watanzania wote tuwe pamoja na Karim Mandonga Mtukazi.